Kaja na dini, sio dini ya haki, sio?
Kaja na dini. Na mimi sijui kama ni ya haki.
Rudia tena, rudia tena andiko, harakisha. Ehe, ndio.
Narudi nasema mwalimu, watu wote walikuwa dini.
Ehe,
Mwalimu anasema watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja naye Nabii Adam.
ndio. Endelea. Mpe. Kumbe hiyo dini ya haki kaja nayo nani?
Adam.
Hiyo dini ya haki unaijua?
Si ya kwamba naijua, inaweza kuwa dini yoyote ni gani hapo, maana hapa kwa maandiko
Nauliza tu, hiyo dini aliyokuja nayo Adam ikaitwa dini ya haki, wewe unaijua?
mimi labda uniambie wewe.
Wewe kwanza unaijua? Ukisema sijui nikuambie.
Haya, sijui.
Ndio hiyo jibu lake. Mbona unamaliza bando? 3:19 nikimpisha Salimu haraka haraka.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ehe, ndio. Na mpe sasa.
Anaye
Kumbe hiyo dini aliyokuja nayo Adam ambayo ni dini ya haki ni dini gani? Mpe.
mwalimu anasema ni tamu, nirudie tena.
Rudia tena. Waislamu takbir. Qur'ani siku zote tamu. Wewe Qur'ani siku zote tamu, kwa sababu haishuki aya ya Qur'ani isipokuwa kuna kitu kinaitwa sababu nuzuri ya kushuka.
Anasema nzuri. Mwalimu
Sio zinakuja aya mfululizo utafikiri namba za tuktuku. Hapana.
anasema je, isikia ni tamu kweli kweli.
Harakisha wewe, harakisha.
Inasema bila shaka dini ya haki
Ehe, bila shaka ile dini ya haki aliyokuja nayo Adam, hiyo ndiyo dini bora mbele ya Mungu.
mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Aha. Mpe sasa.
Anayo.
Umesikia hiyo kaka?
Nina swali. Nina swali.
Umesikia hiyo kwanza kabla uswali?
Nimesikia hiyo.
Sasa una swali?
Bado nina swali.
Una swali swala gani? Ama unataka kuuliza swali?
Nataka kuuliza swali.
Kama kuuliza Sheikh Salim njoo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ulikuwa umeomba ruksa, unajua leo sabato inaisha saa 1. Wewe Idris, sabato inaisha saa 1, usije ukaniwekea lawama tu. Nimesema ulambe juu nimekupata kiwanjani. Alete swali, ako wapi huyo anauliza swali?
Alafu mwalimu huyu ndio mchungaji, mwanafunzi ndiye anafundisha mchungaji.
Ndio.
Sasa sijajua nani na
Wewe ngoja kiyama ifike. Mpe huyo aulize swali.
yupi.
Mpe huyo alikuwa anasema ana swali.
Haya.
Odhiambo. Alete swali.
Swali ni hii. Hapa kwa Quran kumeandikwa like dini ya haki ni Uislamu, si ndio?
Ndio.
Yaani mbona isikuwe Ukristo? Mbona isikuwe yani dini ya Ukristo? Yeah.
Kwani Ukristo ni dini ama ni sifa?
Mimi najua ni dini.
Kwa aya gani?
Hapo siwezi sema mimi.
Oh. Na kuna wahi mtu aliwahi kukuambia Ukristo ni dini hata kwa mchezo?
Mimi najua hivyo.
Unajua au uliwahi kuambiwa? Unajua kuna kujua
Kuna kujua na kuna kuambiwa.
na kuna kuambiwa. Hebu nikuulize, mambo ya Mungu inataka stori ya jaba au inataka maandiko au aya?
Nataka haya.
Inataka aya au andiko, si ni kweli? Mwalimu wangu amekutolea hapa, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni gani?
Na Uislamu.
Na Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Kama Mungu ni mmoja na tumepata dini ni gani?
Uislamu.
Ukipata nyingine itakuwa
Jaba.
yeah? Wewe unanikwepa. Itakuwa nini? Kwa sababu kama hii ndiyo andiko peke yake duniani katika vitabu zote unazozijua siliwahi kuishi. Dini ni ngapi?
Mmoja ya Mungu.
Ya nani? Na Mungu ni ngapi?
Mmoja.
Ukipata dini nyingine ambayo sio Uislamu inakuwa inaitwaje kwa Kiswahili nyepesi?
Sasa
Sasa ni saa 11 na dakika 42.
au sio?
Wewe niambie tu, usifiche, usiboronge ndugu yangu, ukweli ni mchungu. Ukweli ni mchungu, lakini sema sio wewe.
Sawa.
Vumilia tu.
Navumilia.
Vumilia tu rafiki yangu.
Navumilia.
Vumilia tu kama Matiang'i rafiki yangu. 2027 sio mbali.
Lazima. Sasa swali, hayo maneno nani aliandika? Uko sure ni hiyo maneno inasema dini ni dini, yani kwa nini kwa Bible hatujaambiwa Adam ni Muislamu?
Gani? Ngoja hivi. Utaambiwaje wakati dini ni ya nani?
Na kwa nini?
Hebu nikuulize swali, acha nikuwe tu kama mwalimu wako. Sawa sawa.
Haya, sawa, nakusikia.
Mwalimu aliyekuwa hapa alikuuliza kabla ya Adamu kulikuwa na mtu mwingine?
Hamna.
Haya, aliyemuumba Adamu nani?
Mungu.
Nani shahidi wa Adamu?
Shahidi.
Shahidi wa Adamu ni nani?
Mimi najua ni Mungu.
Very good. Sasa ikiwa Mungu akisema Adamu alikuwa Muislamu na hii dini ndio yake, we ushahidi gani unatafuta? Kwa sababu Biblia ni kitabu kimekuja nyuma kikaandikwa na watu, story ya jaba.
Sasa swali ni kati ya uko sure ni Qurani iliandikwa ya kwanza alafu ndio Bible ikafuata? Kati ya Quran na Bible ni gani ilitangulia?
Sasa si unaona Biblia, Bible imekuja 1611.
Ah.
Qurani ilikuweko kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi katika Lauhul Mahfudh. Waandishi wake malaika waliamrishwa na Mungu wakaiandika.
Oh, umejuaje? Umejuaje?
Nimeisoma Qurani.
Vipi kama ni mtu aliandika tu? Kama ni mtu aliandika tu ukaisoma.
Ingekuwa ni mtu aliandika, mbona hakuna kitabu kingine mfano wa Qurani kama ni mtu aliandika? Tunaenda kisomi kijenzi.
Haya, sasa
Sikiza, mbona hakuna kitabu kingine duniani kama kiliandikwa na mwanadamu? Si watu wangetunga, si watu wameandika vitabu?
hata hakuna Bible nyingine, si ni hiyo moja tu.
Ati soboto, wewe uko sawa?
Ah.
Hebu sasa nishikie hapa.
Kwa nini?
Zile vitabu zingine ziko wapi? Ah, sawa, weka hapa. Ehe. Hebu nikuulize.
Uliza.
Wewe unaenda umesema kanisa ya Jumapili.
Naenda Jumanne.
Mando ama the Jerusalem Bible hiyo hapo. Muoneshe ina vitabu vingapi? Alafu niambie yako ina vitabu vingapi? Alafu nasema hakuna Biblia ingine. Wewe uko sawa? Wewe tutakupeleka Hegi.
Si sijui ndio maana nauliza.
Ehe, hiyo ya Roman Catholic ina vitabu 73. Yako naisoma ina vitabu 60.
Na sita.
Ambaye Biblia wanaisoma wa Alexandria wa Misri ina vitabu 40 na ngapi?
Tatu.
Orthodox wanasoma the Gideon version ambaye headquarters yao iko Misri ina vitabu 80 na ngapi?
Tatu.
Alafu kuna translation, kuna Biblia inaitwa NIV, New International Version, ina aya ambazo sio sawasawa na King James Version. Unajua hivyo?
Sijui.
Hujui hivyo? Unajua kuna the New Translation imeandikwa na Jehovah Witness, haiko sawa sawa aya na kama hiyo NIV. Unajua hivyo?
Ndo najua leo.
Unajua hivyo eh? Sasa we ni mchanga, kama ungekuwa kidogo msomi, kesho ningekuambia tukutane hapa nikubebee Biblia version alafu nikwambie ufungue uangalie tofauti ya vitabu. Kwa hivyo Biblia sio moja. Situpige story ya jaba.
Au sio?
Wengine. Unajua kuna Biblia ya the Mormons wale wanapatikana Amerika. The Mormons. Inafanana na hii. Enda search. Hii ni generation ya elimu, watu wasomi. Ingia Google the Mormons alafu angalie. Haifanani na hii. Rastafarians wana Biblia. Rastafari. Wale polisi na captured searching for marijuana. We continue to burn up the house, we gonna burn up the calf. Unajua hiyo? Si wana Biblia?
Sasa wewe ni mmoja wao.
Ah, mimi nakuuliza, mimi ni msomi mwalimu ninajua. Kwani unashangaa?
Nashangaa.
Unashangaa nini? Na tunaishi dunia. Kwani nafikiri sisi tumetoka peponi? Au tumetoka katika Sidratul Muntaha?
Sikuelewi elewi.
Tuko hii dunia tunajua, ile kitu inaendelea tunajua. Sijui kama unanielewa?
Nakuelewa.
Wanayo Biblia lakini sio kama hii.
Sasa
Wao mtume wao anaitwa Haile Selassie. The Rastafari. The Haile Selassie. Ama sikiza, wacha nikufundishe. Naona you are very innocent, hujui wewe. Wanasemanga there is life far far away.
mimi sijui.
It's called Addis Ababa. Haujaona hiyo? Kule Addis Ababa baba alienda akarudi. There is a life far far away. It's called Addis Ababa. Selassie. King Selassie ndio masihi wao, ndio Yesu wao anaitwa Jah Rastafari. Unanishangaa wewe. Si tumeingia. Shekhe, si tunajua mambo mengi hii hamyajui. Siwachie hapo hapo. Sisi tumeingia mpaka the Masonic Temple ile iko pale Valley Road. Ukitoka Valley Road, Nyerere Road, kuna hapo the Satanic Church. Tumeingia mpaka huko, mpaka kwa kibla. Mpaka kwa kibla huko. Ukitaka nitakuonesha picha na kufanya research na kusoma, ndio? Ndio hivyo. Angalia kijana, mambo ambayo tunajua watu ordinary hawajui.
Sasa Wakristo
Sasa when we speak to you, We speak just in a very, in a normal way.
Yeah.
Lakini tukisema twende huko deep tutaku. Na akasema hivi, nataka nikuwekee clip moja usikize. Hebu nipe hiyo simu, mwalimu wangu hapa. Nataka nikusikize pastor, msikie pastor ambaye ni nabii. Ako hapa Tanzania, hapa Arusha. Hassan ako wapi? Anipe simu. Hassan. Sasa nakufundisha tu alafu uliza, hiyo ni ya mwisho. Aso nipe simu nimfundishe huyu kidogo. Asikia anauliza Biblia ipi? Eti Biblia ni moja. Hassan Mohamed Farah. Asomali, leta iko wapi? Nipe nimfundishe huyu kijana. Hassan ako wapi? Amen.
Kwamba hata Biblia hii tunaisoma, hii Biblia unaisoma, unajua imefanyiwa mabadiliko zaidi ya 1000. Unajua kwamba tangu Adam na Eva, wakati Biblia inaandikwa, kumetokeaga vita, mafuriko, moto. Walikuwa wanaandika hivi kwenye nani, wengine kwenye mawe, wengine kwenye makaratasi, wengine kwa kutumia nyoya.
Mchungaji huyo kama wewe.
Baada ya muda vitu vinafutika. Hapakuwa na uhifadhi mzuri document. Hivyo unajua kwamba zingine ziliokotwa imekatika hivi, kipande kimeungua hivi. Mtu anafanya kusoma akasema, alafu maneno hapo. Miaka inayofuata unakuja kufuata chini, ikawa asubuhi, jioni, alafu hapo nakuja sema iwe nuru siku ya nne. Kwa hiyo wakikaa wanasema, kwa hiyo obvious hapa itakuwa jioni, obvious hapa itakuwa.
Sasa umesikia kijana anakuuliza Biblia ipi? Mpe mic.
Alafu mwalimu, huyu mchungaji anaitwa Nabii Jodef alisema Yesu akirudi yeye ataenda kumchukua na gari yake ampeleke nyumbani kwake.
Mpe mic. Sawa. Anajua hivyo hivyo. Haya. Kijana, kwa hivyo Qur'ani imesema dini ni ngapi?
Moja.
Ambaye ni ya Uislamu, ni ya haki aliyokuja nayo nani? Na Adam tunajua ni ngapi?
Moja.
Ni moja. Kwa hivyo ukikuta dini nyingine kinyume na hivyo, itakuwa sio dini ya Mungu, hiyo inaitwa opposition. Na ndio unaona kwenye Biblia wala kwa sehemu yote haijataja Ukristo kama dini. Neno Kristo ni jina la mtu linalotokana na neno kupakwa mafuta au to be anointed.
Unaamini Yesu?
Yeah?
Unaamini Yesu?
100%.
Unamwamini?
Namwamini kama nabii wa Mungu, ametajwa kwenye Qur'ani mara 25.
Sasa unamwamini?
Kwa sababu ndio imani yetu. Katika imani yangu, imani ya Kiislamu ambayo inaitwa nguzo za imani, arkanul iman, ni ngapi?
Hizo mimi sijui, hizo wajua mwenyewe.
Anakuambia mimi ni ngapi? Wewe taja tu, nimekuonesha kidole.
Moja.
Hii ni moja. Ukiona mtu amfanya hivi sita.
Sita, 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 sita.
Jerera akili narudi saa 6. Kwa hivyo kuna arkanul au nguzo za imani katika Uislamu. Ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu, ya pili ni kuamini malaika zake, watumishi wa Mungu, ya tatu ni kuamini vitabu zake, ya nne ni kuamini manabii, mitume na manabii wote, without making distinction. Without, it's a compulsory, it's a must.
But yeah, it's a must.
Yeah, it's a must to us. Kwa hivyo Yesu akiwemo miongoni mwa manabii na mitume, sisi Waislamu tunaamini.
What?
Waislamu wangapi wanaamini Nabii Isa kama nabii wa Mungu? Hebu waangalie hao Waislamu wote. Na ukimkataa mmoja tu, automatic unakuwa out of the fold of Islam automatically.
Na mbona sisi pia tunamwamini?
Eh?
Mbona sisi tunamwamini Yesu pia?
Nyinyi mnamwamini Yesu? Mnamwamini kama nani?
Hapo ndo kuna shida sasa.
Si umeona eh?
Ndo nakuuliza.
We nyinyi ndio nataka, hapo ndipo kuna shida. Nyinyi mnamwamini kama nani?
Mimi namwamini kama mwana wa Mungu.
Unaona eh? Na sisi Waislamu tunamwamini kama nabii wa nani?
Nabii wa Mungu.
Unaona eh? Na we ukiona nyoka amezaa nyoka, mtoto wa nyoka anakuwa
nyoka mwenyewe.
Na mtoto wa mtu na mtoto wa Mungu. What is? Mtoto wa Mungu.
Sasa itabidi ulizao wengine.
Eh? Niulize wewe umetosheka?
Ulizao wengine.
Mimi nasema mnipe muda tu kwanza.
Sawa. Kwa hivyo mwalimu aliyekuwa hapa amesema anakukaribisha katika Uislamu, ukasema upewe nini?
Muda.
Kisha ukasema una nini? Una swali. Ndio tulikuwa tuna deal na wewe tukufahamishe, tukutoe doubt, ili ukiwa Muislamu uje na roho ngapi?
Na swali. Moja.
Moja. Kwa sababu ukikuwa nje ya Uislamu, if you are outside Islam, boss, kwanza kitu muhimu kutafuta kibiriti, unatafuta na mafuta, unatafuta na kuni. Siku na kufa unawekwa nazo kwa sanduku ili kazi iwe nyepesi. Very simple. Unajua kuna kudanganyana. Hii kama kuna mtu anadanganyana, hakuna demokrasi kwa Mungu. Kwa Mungu mambo ni ngapi?
Moja.
Uliamini ukafuata mafundisho, yes or no? Yes, peponi. No, jikoni. Mpe huyo 3:85 Qur'an. Hakuna demokrasi huko, huko hakuna Trump, huko hakuna rafiki yangu, huko malaika wacheki na watu.
3:85 Qur'an nasema hivi.
Huko Mungu haogopi chochote. Hakuna pesa, hakuna watoto, hakuna bodyguard, hakuna jeshi. Ni wewe unakwenda man solo, unakwenda peke yako.
Solo.
Na siku utasimamishwa kwa Mungu, utasimamishwa peke yako. Hakuna cha kusema ati mimi mama alizaa, nilikuwa nikakuta ni Mkristo nikafuata. Mungu atakuuliza nilikupa akili, ulienda shule, ulifanya utafiti gani? Nyinyi wote unaoneshwa ile route inaitwanga freeway, highway, straight. Inaitwanga freeway. Tena hiyo imetereza, imemwagiliwa oil. Ukislip kidogo rafiki yangu hata uchoki, kitambo ufike motoni unakuwa na nguvu ya kuchomeka. Twende 3:85 Qur'an.
Inasema baada ya billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na anayetafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu, wa mayabtaghi ghaira lislami dina. Ndio lugha inavyosema hivyo, lugha iliyoteremka hiyo Qur'ani. Twende.
basi haitokubaliwa kwake,
Basi ujue haitakuwa wewe ukikwenda na Ukristo, Uyahudi, Ubudha, Ubaniani, Ushinto, Umungiki, haitokubaliwa. Na kesho akhera
naye akhira atakuwa wenye kuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Mpe.
Anayo
Olis, ukisikia mtu amefika akhera huko mbinguni, hesabu imefanywa, alafu amepata hasara, maana yake nini?
Moja.
Motoni. Kwa hivyo mtu akitafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu aende nayo mbele ya Mwenyezi Mungu, huyu amekuwa hasara, amepata hasara.
Sasa hao wanafunzi wa Yesu walikuwa Waislamu?
Amepata hasara. Unauliza kama miwa inapatikana Kakamega Mumias, si unachekesha hii.
Hapana, namuuliza tu.
Walikuwa Waislamu, walikuwa Waislamu. Nikupe andiko? Nikupe andiko?
Nipe.
Baruani 3:352.
Kijana mzuri tu, tatizo tu maandiko ndio hawasomei.
3:42, changamka.
3:52 inasema hivi mwalimu, na Isa Yesu alipohisi kuwa katikati yao pana ukafiri, alisema nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Inasemaje? Ndio. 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 Ndio.
Wanafunzi wake wakasema sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu, tumeamini Mwenyezi Mungu
Wakasema sisi ndio. Na sisi
na tunashuhudia kwamba sisi hakika ni Waislamu.
Inasema kabisa wa ashhadu, sema na sisi ni Waislamu. Na sio hao, Ibrahimu alikuwa ni Muislamu na Yakobo na Isaka na Ismaili walichaguliwa dini. Inna Allaha astafa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahima. Kuanzia Adam walichaguliwa na walikuwa ni Waislamu. Mungu anamwambia Ibrahimu, ni nani atajiteka? Mpe 3:80 mwalimu wangu, 3:2 130. Nani atajitenga na mila ya Ibrahimu?
Qur'ani Suratu Bakara 130 nasema hivi,
Inasemaje? Nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akaichukia hii dini ya Uislamu isipokuwa anatia upumbavu katika nafsi yake?
dini ya Islam. Alafu wanamlazimisha tusome Biblia wakati si imani yetu ya Qur'an. Inasema baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Ni nani? Inasema mwalimu, dakika moja tu nifikie. Inasema hivi, na ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu isipokuwa ameitia nafsi yake katika upumbavu.
Mpe. Polisi. Ukichukia dini hii ya Kiislamu ambaye ni mila ya nani?
Ya Mungu.
Ya Ibrahimu. Mila manake ni mwenendo au taratibu au tabia.
Oh, yeah.
Na sisi sote tumekubaliana kuna ile inaitwa Abrahamic religion, unajua?
Yeah.
Tunamwamini Ibrahimu kama baba wa imani, si ni kweli? Na Ibrahimu tunaambiwa alikuwa nani?
Nyinyi mnasema ni mtume.
Alikuwa ni mtume, ni nabii, lakini alikuwa ni Muislamu, dini yake ni Uislamu. Ma kana Ibrahima yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Ibrahimu hakukuwa Mkristo wala Myahudi, lakini alikuwa ni mwongofu Muislamu, wala yeye hakukuwa katika washirikina. Hajawahi kusema Mungu ni watatu.
Sasa Wayahudi wote wataingia mbinguni?
Eh?
Wayahudi.
Eh?
Wayahudi wataingia mbinguni?
Hiyo story ya jaba, eh?
Ndio nakuuliza mimi.
Misa Wayahudi wametokea wapi? Katika mazungumzo yetu Wayahudi wametokea wapi?
Nimeuliza tu.
Sina nauliza wameingilia wapi? Tunamzungumzia Ibrahimu. Ibrahimu sio Myahudi wala Mkristo. Uyahudi ni dini, Ukristo ni dini, hakukuwa katika hao. Sasa na mimi nimekwambia, unajua saa zingine mwalimu akikufundisha unafaa uzingatie. Nikakwambia mtu yote atakuwa nje ya Uislamu anaenda wapi? Anaenda wapi?
Najua.
Sasa ukiuliza Wayahudi, sasa unaona pia unanikosea heshima. Sababu nimekwambia any person, anybody who is outside the fold of Islam, yeye amekata tikiti nyepesi ya kwenda kitchen. Si kukula chips. Wala kula nyama choma kiamaiko. Kwa hivyo ukitaja dini nyingine ambayo sio Mungu anakanusha, anasema Ibrahimu hakukuwa Myahudi wala hakukuwa Mkristo, kwa sababu Yahudi ni watoto wa Yakobo, baadaye wakatengeneza dini kutokana na kabila yao.
Aya leo.
Kristo ni neno la Kigiriki ambaye ni mpakwa mafuta, wazungu wakatengeneza dini wakakuletea. Uislamu ni jina, ni sifa, ni katika Asmaul Husna, ni katika majina 99 ya Mwenyezi Mungu ndio imetengeneza dini ya Uislamu. Imeitwa Uislamu kutokana na jina au sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Islam, the people who are submissive, wana submit kwa Mwenyezi Mungu ambaye ni As-Salam. Ni sifa ya sita au ni jina la sita la Mwenyezi Mungu katika majina yake Asmaul Husna, katika majina mazuri ya Mwenyezi Mungu. Walillahi al-Asmaul Husna.
Aya leo yanatosha.
Inatosha?
Yeah.
Unasemaje?
Bado tu muda tu hivyo.
Bado tu eh? Unakatalia hapo.
Hapo.
Sawa sawa, Mungu akubariki. Haya, mpe mwingine yule alikuja. Alafu ndugu zangu Waislamu, jana tu Muislamu huko unasikia Waislamu.
Poa, sawa sawa. Ofere?
Na mimi nina swali kwako.
Hata kwanza mimi niulize, utauliza swali kesho.
Huwezi uliza wewe, kila siku tunauliza swali.
Nataka kuwashika kwa
Kutushika.
kamba zenu nyinyi wenyewe.
Angalia. Usiwe hivyo, huwezi kutushika sisi. Unaweza shika upepo.
Hauwezi.
Sawa. Swali mimi ninalo kidogo tu, swali ndogo, hata sio kubwa na sio ubishi na sitaki ujanja.
Uliza.
Mathayo 1:1. Ndio swali langu hapo.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Ehe.
Nafika mwalimu.
Twende.
Mathayo 1:1.
Na pia kimerudiwa katika Luka 3:23.
Alafu kijana anasema hivyo ulivyomfundisha akirudi kesho anasilimu.
Mungu inshallah Allah ampe taufiki.
Amesema hivyo.
Kusilimu ni kwa Allah, kazi yetu kufikisha.
Inasema hivi mwalimu.
Wala sijawahi kutoka katika kazi ya dawa nimeanza, sijawahi kutoka naenda kusilimisha mtu kwa sababu uwezo sina. Nikitoka mimi naenda kufikisha ujumbe, taufiki inatoka kwa Allah. Soma.
Inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Inasemaje? Ehe. Ndio. Ehe.
Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo.
Ndio. Mpe. Kwa hivyo huu ni ukoo wa nani?
Wa Yosefu. 16 namaliza kusema Yakobo alimzaa Yosefu, mumewe Maria mama yake Yesu aitwaye Kristo.
Angalia, sijauliza, angalia.
Hata Kurani inajua vizuri sana Yosefu huko baba ya nani? Baba ya Yesu.
Wewe uko sawa?
Niko sawa kabisa, labda tuenda kwa daktari ama tafuta daktari hapa tupime akili tuone kama tuko sawa.
Mpe arudie.
Inasema hivi kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Kwani unaogopa swali yangu hata sijauliza? Mpe mic. Kitabu cha ukoo wa nani?
Yesu Kristo.
Kwa hivyo inayotajwa ukoo wa nani hapa?
Wa Yesu.
Na sasa unaniendea uko 16 ya nini na mimi sijakuuliza?
Ndio inamalizia kuonesha ni ukoo wa Yosefu, si?
Subiri, huwezi kunimaliza. Sijui, huwezi kumalizia kitu. Kwa hivyo waliandika Biblia wajinga, we mwerevu.
Hiyo ni kulingana
Subiri, swali dogo tu. Waliandika Biblia wajinga, we mwerevu.
si wajinga, si wajinga. Kimila yao mtoto alikuwa anahesabiwa na baba yake.
Kimila yao?
Walikuwa wanahesabu Ya mtoto na baba yake.
Very good. Na hapa tunaambiwa kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu, si ni kweli?
Yeah. Kweli kabisa.
Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo bla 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 bla. Si ni kweli?
Kweli. Kweli.
Si ni kweli? Kwa hivyo hayo maneno yako sahihi ama yamekosewa?
Kweli kabisa. Yako sahihi kulingana na mila ya Kiisraeli.
Sijakuuliza mila ya Kiisraeli hayo maneno. Kwa hiyo ni mila ya Kiisraeli ama ni maandiko ya Mungu?
Hiyo sura ya kwanza, hiyo ni mila ya Kiisraeli, sawa?
Oh, sio maneno ya Mungu.
Hiyo ni mila, hiyo ni mila.
Umeshajibu swali langu. Ah, sawa. Hiyo kwisha. Mpe mwingine.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Imeisha.
Unataka kusema hata kwa Qurani kuna maneno yenye si ya Mwenyezi Mungu.
Imeisha. Hakuna katika Qurani maneno sio ya Mwenyezi Mungu.
33, 37.
Hiyo ni story ya jaba. Mpe mwingine.
33, 37.
Mpe mwingine. Yote ni maneno ya Mwenyezi Mungu, hakuna isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu. Mpe huyo. Pastor,
Ambie.
utukumbushe jina.
Ni Petero kawaida.
Petro, eh?
Yeah.
Petro, hapa ni swali langu ni ndogo. Inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Ibrahimu mwana wa Daudi. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Daudi, nini? Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akazaa watoto 12, hivyo hivyo, si ni kweli?
Hiyo tuelewa.
Tuelewa, eh? Maneno hayo ni ya Mungu au ni story ya jaba?
Hiyo ni ujumbe ambao ulitolewa ama ulitoka kwa Mungu.
Ni ujumbe uliotoka kwa Mungu ambaye unatuambia ukoo wa Yesu ni ukoo wa Ibrahimu na Daudi, si ni kweli?
Aha. Vile umeenda.
Eh?
Vile hiyo ukoo ilifuatana mpaka kuzaliwa kwake Yesu.
Asante. Hebu niambie, kati ya Yesu na Mungu nani afahamu?
Yeah.
Mpe huyo. Yohana 8:58.
8:58 unashangaa. Hii ni chuo cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
8:58 kitabu chake cha Yohana 8:58.
Inasemaje? Inasemaje?
Yesu akamwambia, amin amin nakwambia, yeye Ibrahimu hajakuwepo, mimi nipo.
Yesu akamwambia, hajakuweko mimi mpe. Kati mpe mike. Petro.
Kucha pole pole. Nakuona na 18. Hata ukienda 20 na kuona. Ubaya wako ni hiyo tu. Kuja.
Sasa umeshanionea, jibu swali.
Nimekuonea.
Asiajibu swali.
Sasa unataka kuniambia ya kwamba Yesu anadanganya ama hakuna kabla ya Yesu?
Sijasema hivyo, wewe ndio Unataka kusoma.
Ibrahimu nani?
Hapa Yesu anasema kabla hajakuweko Ibrahimu Yesu.
Yeye alikuwepo.
Kwa hivyo Yesu alikuwa kabla
Ibrahimu.
Very good. Kwa hivyo mkubwa kati ya Ibrahimu na Yesu nani?
Yeah. Hapo sasa ndio kisigimkuti. Kwako kuelewa na vile anasema ni Yesu.
Sibishani Petro. Petro.
Ni Yesu.
Mimi
Hapo ndio kisigimkuti.
Petro. Petro. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, nisikize.
Ni Yesu, twende.
Alituambia dini ni nasaha.
Yani ya?
Dini ni nasaha. Dini ni nasaha. Dini ni kunasihiana. Kwa hivyo mimi nakupa nafasi, ukija hapa mentality ya kanisa waachana nayo. Mimi sijakuja kupinga, sibishani, nataka kuelewa.
Sawa. Sasa nani anapinga?
Wewe tayari ushanihukumu.
Nani anapinga? Nani anapinga?
Kwa hivyo Yesu ni mzee kuliko Ibrahimu, si ni kweli?
Ndio. Kuelewa kwako ndio chini.
Na kwako kuelewa kuko juu.
Kuko sawa.
Asante. Kwa hivyo haifai kuwa Yesu ni mwana wa Ibrahimu, bali Ibrahimu ako chini ya nani?
Akiwa mwili.
Sijauliza. Kwani alikuwa nyama?
Kuna vitu viwili vinaongelelewa hapo. Kuna vitu viwili vinaongelelewa.
Ndio.
Na wakati mwingine hapa saa hii tu.
Subiri.
Ngoja, ngoja, ngoja. Tulia tu nikulete hoja. Vile unaniuliza na kuona. Hapa umetuambia mwenye anapinga habari ya manabii, habari ya mitume, wewe ni kama umelaaniwa, wewe ni kama umtii Mungu. Kama wewe unaamini unabii, Isaiah is one among the prophets. Yeye ndiye alitabiri na anaeleza. Lakini inapopika kisasi paka anasema vile huyu mtoto anazaliwa, sio katika hali hiyo.
Mimi sijakuuliza hivyo. Yesu anasema yeye ni mkubwa kuliko nani?
Hivyo sasa ndio nakuambia unakoroga na unaelewa.
Mimi sikorogi. Yesu anasema kabla ya Ibrahimu yeye
Elewa chenye analete, wacha kuleta yako.
analeta nini? Anaelewa, anaelewa. Mimi sileti yangu.
Yes.
Nimeuliza tu swali.
Jiulize kuzaliwa kwake yeye mnasema basi.
Hatuko huko.
Nataka kukuambia hivi.
Sikiza, Yesu anamwambia yule bana kabla ya Ibrahimu yeye alikuwa.
Kabla ya Ibrahimu alikuwa kiaje? Sasa swali ni wewe, kiaje?
Very good. Sasa wewe usiniambie. Usiniulize kiaje na mimi nakuuliza. Kitabu kinasema kitabu cha ukoo wa Yesu.
Swali na jibu ingine.
Huwezi soma aya moja uache zingine.
Sijasoma aya moja. Nilitaka kuelewa.
Si usome hiyo 16 huyu amekutolea, mbona unaepa?
Wachana na 16 mimi.
Mbona tuingie 1 peke yake?
Kwani mbona unabisha? Si unifundishe tu nielewe.
Ndio ina kueleza.
Usinieleze, nifundishe, sitaki maelezo. Nifundishe nielewe. Hapa tumekuja kufundishana, sio kuelezana.
Ni kufundishana.
Nifundishe. Kitabu kinasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Ibrahimu, mwana wa Daudi.
Mwana wa Daudi.
Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akazaa, wakazaa.
Okay. Wacha nikufundishe.
Alafu hapa yule Yesu anamwambia, wakati anamwambia Ibrahimu, nyinyi mnasema Ibrahimu ni baba yenu, ukianza 40. Lakini Yesu anamwambia baba yenu Ibrahimu hakufanya hivyo. Katika aya 58 anasema kabla ya kuweko Ibrahimu Yesu.
Alikuwepo.
Unaona? Kwa hivyo kati ya Ibrahimu na Yesu nani mkubwa?
Si ni Yesu?
Aha, kwa hivyo Yesu ndo
Ndio mkubwa.
Kwa hivyo Yesu hafai kuwa mwana wa nani?
Ndio hapo ndio uelewi.
Sasa nieleweshe.
Basi nataka nikwambie hivi. Isaia 7:14. Tuanzie hapo.
Nenda huko. Swali yangu ndogo tu, mimi sibishani, nataka unieleweshe.
7:14 inasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Bwana mwalimu samahani, memory ilikuwa imeenda off lakini sawa tu.
Tazama bikira atachukua mimba.
Inasema hivi 7:14. Tazama Bwana mwenyewe atawapa ishara, bikira
Sawa, Soma tu vile imeandikwa.
7:14.
Sawa, andika tu, soma vile imeandikwa.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, nao utamwita jina lake Imanueli.
Somea tu, somea tueleze.
1:18 anasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Alafu Waislamu naomba kwa unyenyekevu.